Hii ni Ngùbù TV Media, kituo chako bora cha matangazo. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, popote pale ambako unaendelea kututazama kwa wakati kama huu, matumani yetu ni kwamba nyote ni wazima wa afya hapo mlipo na mnaendelea kufuatilia habari zetu kwa wakati huu kwenye chaneli yetu. Tunakutangazia mubashara matangazo haya kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa ndani ya mkoa wa Kivu ya Kusini. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, wacha ni kuambia kwamba hutojijutia kamwe kusubscribe kwenye chaneli yetu, kwa sababu utaendelea kupata kile kitu ambacho unakuwa na kihitaji kukifuata kwa kila saa na dakika. Mtazamaji, leo wacha tunakujuza habari zetu hizi kutoka sehemu tofauti, ikiwemo shamba la vita, kama vile kundi la wazalendo la MLCDP limewataka raia wa muji wa Bukavu kuwa watulivu na wawe na matumaini kwa mwezi huu hautokwisha kabla bado hawajakombolewa katika muji huo. Vile vile tutakujuza habari hapa za milio mingi ya risasi iliyosikika usiku wa kucha siku ya Ijumaa hii ya tarehe 15 Agosti 2025 ndani ya muji wa Baraka. Upande mwingine kuna habari zisemazo kwamba Koluvungi, kamanda wa chama cha kijeshi CNPSC hapa nchini, Kamanda Amuri William Yakutumba amekanusha habari za uongo zinazozagaa kwamba yeye amepokea rushwa kutoka kwa waasi. Mtazamaji, kuna hayo na mengine mengi, naomba tuambatane mwanzo hadi tamati ili uweze kuelewa mengi kwa yale ambayo tumekuandalia asubuhi ya leo. Naam, huenda labda kabla bado tujaingia kwa undani zaidi kwenye habari zetu hizi, nitakusihi mpendwa mtazamaji kusubscribe kwenye chaneli yetu kama ndo bado mara ya kwanza kukutana nasi kwenye mtandao wetu huu wa YouTube, ili uendelee kupata habari tofauti na mambo mengine. Wacha sasa tufunue pazia ya habari zetu hizi na habari za huko katika mji wa Bukavu. Kundi la wazalendo la MLCDP limewataka raia wa muji wa Bukavu kuwa watulivu na wawe na matumaini kwa mwezi huu wa nane hautoisha kabla bado hawajakomboa muji huo. Raia baadhi wa muji wa Bukavu wamekuwa wakihitaji msaada toka kwa kundi za wazalendo kufanya nguvu ili kukomboa muji huo kwa kuwaondoa kwenye mateso wanayoyapitia. Kupitia audio iliyotolewa na uongozi wa kundi hilo umesema kuwa wao kundi la MLCDP wanafahamu mateso ambayo raia wa muji wa Bukavu wanapitia na wao watafanya kila liwezekanalo ili kuwakomboa. Upande mwingine, hao wamewataka raia wa muji wa Bukavu kutokuwa na tabia ya kuwashika picha pindi wanapofika maeneo hayo ya muji wa Bukavu, kama vile ilivyotokea siku ya pili ya tarehe 12 Agosti 2025 pa Bukavu, pindi walipofika na kukaa kwa masaa kadhaa, upande mwingine wakiendesha hotuba za hadharani.
Kila siku tuko tunasema, haiko njoo mara 10, haiko hata mara 20. Mimi nasema hii message, mimi nairutilia tena, bandugu yangu ya Bukavu, atupendi kesho nianze sikia batu banaanza nipigia simu, oh, bazalendo wako balitupiga masasi. Atupendi bandugu yangu, mukiona mzalendo telefoni yako weka mfuko. Bandugu yetu muache kuwa na tukamata mafoto. Sie atuko ba musicien, atuko ba star, aseme tuko na besoin mutu poste. Sie atuko bazalendo ya ma social media. Sie tuko bazalendo pale tukie tulibere mungini yetu. Sasa mwenjo tunakia tubalibere, me mwenjo muko na tu kamata mafoto munaipana. Batoto ya Bukavu, juu ya nini munakuwa butengetenge vile kwa juu ya njala? Bali bakaoko atakupatia nini ne mimi ndugu yako sitakupatia. Leo hivi kote kwenye bazalendo balipita leo, bakahoko biko banapita mwilele balabala, balijua na nini? Bakahoko biko na madawa, ni balozi mwenjo mulibapigia simu batu kutoka tu sasa balitoka Kasie, bakahoko bakafika naingia Kasie kote kwa balipita banaingia chai banaingia kule kwa Mangea kachelewa banaingia bakahoko biko nda banauliza.
Biko na banauliza ile njia yenye tulipitamo balijua na nini. Mimi nilisema na mimi narudilia, General Makanaki John Kasimbiga anasemaka kila wakati masikio ya mbuzi inasikiliaka mchungu, so utakuwa chini ya bulongo ndio utasikia. Tuko tunatumika, tuko tunatia ma information zote fasi moja juu. Siku tutakuya, siku mtasikia tunabambia tuishe ingia sasa, partager message, mutoke mwingie mubalabala, manake na tuko muvile na tutatokaka ile siku. Kama itakuwa masasi itaisha, tutakuwa bazombi. Ile siku yafika, me inatafuta fika na groupe yote ya bazalendo basi badanganye FARDC, si badanganye bule bupolitisie buko Kinshasa buko na batumia ka $1 $2, busi badanganye ase mwende mwingie mukuye tujiunge tungilie si bote kulimoya kwa juu utabadanganya mukamate Nyantende, utakamata Nyantende, Nyantende itakusaidia nini? Butakudanganya kamata Kavumu, si balidanganya wakati mwa tukamate Kavumu, Kavumu likamatiwaka plus de 10 heures du temps tuko mukavumu, bilishiaka wapi? Nyi bote mnajua bibilishiaka mpaka tukapoteza kiongozi mkubwa sana pale, generale mkubwa pale. Ndugu zangu, mukwe na patience, mupatiente, tuko tunakuya, tunabagarantir tuko batoto wenu na tunabagarantir kama tuko tunakuya. Haiko tu kusema, hapana, vile vya kusema vinaisha. Siku mutasikia tutakuya kwen zote, mutasikia siku mutasikia kwen zote, ndio siku munajua MRCDP inaingia Bukavu, ina récupérer Bukavu. Siku mutasikia tunabambia MRCDP ko mu Bukavu, ndio tunakamata, si ndio bene Bukavu. Na mwo mko na sana FARDC ndio takamata Bukavu, wa ole wako masikio yako itakia sikia seko mchungu. FARDC haitakamata Bukavu, si ndio tutakamata Bukavu. FARDC iko napata maordre ya Kinshasa kule, biko nakula mamikate masardine na biko nagombania makota ya ba ministère. Si tuko ba politicien, si tuko ba révolutionnaire. Kongo kwa sai haina besoin ya ba politicien. Kwa sai Kongo iko na besoin ya ba révolutionnaire. Sagisi Burkina Faso. Burkina Faso leo iko mu voie ya développement kwa juu ni ba révolutionnaire. Mheshimiwa Traoré alikatala vya politicien bote biko pale ni ba révolutionnaire. Kongo kwa size iko na besoin un président dictateur révolutionnaire, njo nchi itaendelea. Sie MRCDP tuko ba révolutionnaire, mukuye tujisaidi, tuko tunakia kugomboa Bukavu, bapende basupendi. Hii mwisho ya mwezi haitaisha, masomo haitafunguliwa atakuwa mu Bukavu. Me musitupatie pression, muache tutumike, tufike mu Bukavu.
Wacha sasa tuangazie habari hizi pia na habari za huko Uvira. Mama mmoja ajulikanaye kwa jina la Feza Kanyweshwa wa miaka zaidi ya 60 na mkahaji wa Uvira, kata la Kalundu mjini Uvira, ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana usiku wa kucha siku ya ine ya tarehe 14 Agosti 2025 akiwa nyumbani kwake. Kwenye mazungumzo nasi, Bwana Emmanuel Abedi, kiongozi wa vuguvugu Machozi ya Raia hapa Uvira, ametaja kulaani vikali kitendo hicho na akiomba vyombo vya usalama kuzidisha mbinu za kulinda raia na mali zake.
Musiku wa tariki 13 ya huu mwezi mwaka huu tunao ni kwamba ndani ya kati kata la Kalundu komine hiyo hiyo ambayo inakuwa na jina moja Avenika Mongola, mama mmoja mwenye kuwa na miaka wa umri zaidi ya 60, troisieme age, ni kwamba amekwenda kumaliziwa maisha na kwa kupigwa masasi na watu wasiojulikana. Jina lake alikuwa anaitwa Feza Kanywesha kama vile jina maarufu, ila kisa na sababu ambayo imeletea chanzo yeye kupotezwa maisha bado havijajulikana. Na sisi kama vile vuguvugu Machozi ya Raia tunatosha mkono wa pole kwa jamii na tukilaani vikali sana hivi vitendo ambavyo vinaendelea kuvijirudilia mara kwa mara katika mji wa Uvira, huku tukialika wakuu viongozi wafanye kazi yao gisi ipasavyo, kwa sababu hali kama na hizi inaendelea kuleta hoga na tishio kubwa kwa raia, kwa sababu haitawezekana muda wa siku kama tatu hivi zaidi ya watu ine tayari kuwapoteza, na tunakuwa na vyombo vya usalama vinapaswa kufanya kazi mzuri na kuletea watu amani ya kudumu yenye kuwa safi. Ila vraiment tunaalika serikali yetu na raia pia kuangalia gisi tunaweza fanya kwa pamoja, ili kwamba hii hali tuendelee kuikomesha na zile hali za duria zikuwe zinafanyika mapema, ili kwamba tuko tunajua ni banani benye kuingia ndani ya kata, banani benye kutoka, ila kwamba tunaona kama vile ni hali ambayo niletea kweli ubovu kiakili, ubovu pia hata kiuchumi, ubovu pia hata kwa kutembea, inaendelea kuleta wasiwasi mkali sana, huku tukialika raia iwe makini na serikali kabisa iingilie kufanya kazi ili kwamba Wahalifu ambao endelea kufanya vitendo kama na ipate kukamatiwa na kuwekwa nguvuni, kwa sababu wote tutaendelea kutolera hali kama na hizi, na ni kwamba tutaandika barua ambayo tutamuonesha meya wa jiji hii hali ambayo inaendelea kuzuka katika mji wa Uvira, endelea kuleta tishio kwa raia wa Uvira na kuleta pia hiyo hali moja ambayo haionyeshi kwamba tunakuwa na viongozi, ni kama vile tunakuwa mayatima, tunakuwa na viongozi ambao wanapaswa kufanya hiyo kazi vizuri ya kuleta usalama wa kudumu hapa kwetu Uvira.
Kwenye habari zetu hizi pia, kabla bado hatuja kujuza habari za huko Luvungi kukutanana naye Kamanda Amuri William Yakutumba, wacha tukujuze kwanza habari hizi za muji wa Baraka. Milio ya risasi imesikika kwa wingi ndani ya muji wa Baraka siku wa kucha siku ya Ijumaa hii ya tarehe 15 Agosti 2025 kwenye kata tofauti za muji wa Baraka. Kwa mujibu wa habari tulizo nazo zaeleza kwamba risasi hizo ziliweza kusikika kwenye maeneo ya kata ya Kalinga Sud, kata la Matata na maeneo ya kata ya Kalinga Nord, ndiko ambako vikosi vilivyokuwa kwenye doria vya jeshi la taifa FARDC walikutana na kundi mojawapo la wazalendo katika maeneo ya Maison Escale na kuanza kuzungumza. Walipokosana kimaneno, ndipo ambako walianza kurusha risasi nyingi hizo hewani. Habari hizo zilizidi kutaja kwamba wazalendo wa MLC wake Kamanda Mbavu Moja walipoteza jeshi wao kwa njia ya marazi, na hiyo ilipelekea wanajeshi wenzake kupata hasira na kuanza kupiga risasi nyingi hewani, jambo ambalo ilipelekea wazalendo wanaopatikana sehemu zingine kufahamu ya kwamba huenda labda ni adui ndiye ambaye tayari amevamia mji wa Baraka. Kutokana na milio hiyo ya risasi, raia wa muji wa Baraka kadhaa walianza kushikwa na wasiwasi, kwa sababu inakuwa muda takriban wa mwezi mzima kuto kusikika milio ya risasi inayopigwa kiolela. Mtazamaji, tuangazie habari zetu hizi na habari za huko Luvungi. Kamanda wa chama cha kijeshi cha CNPSC hapa nchini, Kamanda Amuri William Yakutumba amekanusha katukatu habari za uongo zinazozagaa kwamba yeye amepokea rushwa toka kwa wahasi. Mwangaza huo ameutoa kwa wananchi katika mahojiano yake nasi, ambako ilikuwa fursa kwake ya kuonesha kamwe hawezi kupokea rushwa ya waasi, kwani ni yeye alikuwa mkubwa wa Joseph Kabila kwa miaka mingi. Pia amewataka raia kutokuwa na zoezi ya kutapanya habari za uongo. Kamanda Amuri William Yakutumba anaeleza yafuatayo.
Donc problème iko kusema, unajua watu kasa watu wanashindwa na vita, wanakuwaka na mambo mingi, walioshindwa wana mambo mengi ya kusema. Nadhani sisi hii nani résistance tukianza leo, hii résistance tulianza iko miaka karibuni 29 depuis tuanze résistance, na mpaka leo sie tulidécider kusema kutokutrahir nchi yetu. Vraiment tunasimama imara tu na hatuwezi trahir nchi yetu. Na nadhani mnajua kwamba nilifika hata Kinshasa wakati ilikuwa mu 2007, niliitwa na rais Kinshasa na nikafika huko, akaniambia mambo mengi kwenda kutumika kule. Mimi nilikataa kutumika na gouvernement ya Rais Kabila wakati angali rais kumadaraka, nilikatala kutumika naye mimi Yakutumba. Leo Kabila anakuwa rebelle, kwa maana naweza kwenda kwa rebelle. Sasa nilikataa kutumika na rais walikuwa ku pouvoir, alors niende nitumike na rebelle? Amujue nani opposant wa kwanza wa Kabila ni mie hapa, ndio opposant wake wa kwanza, parce que mimi nilifanya naye vita, nilimpiganisha sana. Eske kuku ngine mtu au groupe ingine yenyewe ilipiganisha Kabila inaweza onekana kama haiko mie na Janvier kule ku Nord Kivu, sio tulipiganisha Kabila mandat zake zote mbili tulikatala kutumika naye. Ndo leo wakati anakuwa rebelle ndio tukakubali asema no, atucorrompre sie, tuende tugeuke tukua watu yake. Sie tuko hapa, tuko imara, tunajua kwamba tuko wapatriotes, tunatetelea nchi na hatuwezi kugeuka kupoteza hata centimètre moja hivi ya udongo wetu. Wafransa ndio wanasemaka "qui veut noyer son chien l'accuse de rage". Unaona? Alors mtu anaweza kuwa nakuchukia pour que akutumbukize kabisa upate akutashie haribu dossier yako, ilifaa kuzingizie no, ule mtu anakuwa hivi anakuwa hivi. Eske Na preuve moya tu.
Upande mwingine, Kamanda Amuri William Yakutumba hapa anaonesha ni wapi shutuma hizo zinapoanzishwa.
Nadhani dossier hili ilikuwa à partir ya contrôle biométrique. Contrôle biométrique ni gouvernement ndio ilituma, na mwenye alikuwa na ile programme alikuwa gouverneur de province lui-même, ndiye alileta ile programme, bakakuya ya bacontrôleur bakafanya ile ne. Kuna watu ambao walikatala kupita ku contrôle, soi-disant que zile franga ni franga vila. Oh, je ne sais pas si mnaweza niambia kama gouverneur de province naye anakuwa mtu wa kabila tena. Alors ile yote ile ni batu tu, uzushi wa watu tu, kutoka kusalire batu, ndio ile. Hakuna kitu pale ndugu yangu. Kuna mtu anaweza kutumikia kabila wakati huu tena kama mtu saa mbili mimi.
Wacha tuangazie pia habari zetu hizi na habari za huko Kalemi. Wacha tuangazie na habari zetu hizi na habari za huko Kalemi ambako askari polisi wawili kufariki na mchaina mmoja kutekwa nyara na watu wasiojulikana wakishikilia silaha. Hayo ndiyo matokeo ya uvamizi wa gari moja ya Wachaina iliyofanyika katikati mwa wiki hii huko maeneo ya kijiji mojawapo cha tarafa la Kalemi. Hapa mmoja kati ya shahidi wa tukio hilo anaeleza hapa namna hali hiyo ilivyotokea.
Kunatokea accident moya pa Karanti pale pakakunyi pale pa mulima, bashinwa balikuwa beko naenda ku kambilo kule kulwela, bana bamba ko shinwa banaenda na mupori banaoa ba policier mbili pale, na hao wengine bana baswata masasi. Jo maiti hapa iko ku centre de santé ya ku Karanti.
Mtazamaji na msikilizaji, kupitia hapo ndiko ambako tumetia nukta kwa habari zetu kwa siku hii ya leo. Wacha tena nikukumbushe vichwa vya habari ambavyo viligonga habari zetu hizi katika asubuhi ya leo. Miongoni mwa habari ambazo tulikuwa nazo asubuhi ya leo, tulikujuza kwamba kundi la wazalendo la MLCDP limewataka raia wa muji wa Bukavu kuwa watulivu na wawe na matumaini kwamba mwezi huu hautokwisha kabla bado hawajagomboa muji huo. Tulikujuza pia kwenye asubuhi ya leo, risasi imesikika nyingi kwenye usiku wa kucha siku ya Ijumaa hii ndani ya muji wa Baraka. Tulikujuza pia habari za huko Luvungi, kamanda wa chama cha kijeshi cha CNPSC hapa nchini, Kamanda Amuri William Yakutumba amekanusha katukatu habari za uongo zinazozagaa kwamba yeye amepokea rushwa kutoka kwa waasi. Mtazamaji, na kupitia hapo ndiko ambako tumetia nukta kwa habari zetu za asubuhi ya leo. Wacha tukushukuru wewe ambaye ulichukua muda mwingi wa kutufuata mwanzo hadi tamati. Tunakusihi mara tena usikosi kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine. Tukutanane baadaye panapo majaliwa. Mimi ni Mchumbe wa Mkulima na Fatuma.